Kwa jina naitwa Gilbert Malo, ni mzaliwa wa kijiji cha Nkomolo tu au cha Miko,
Mimi kwa majina naitwa Anthony Emili Kazumba, ni mzaliwa wa kijiji hiki cha Nkomolo tu. Nina miaka 69. Kijiji hiki historia yake jina, yani maana yake ni jiwe Nkomolo. Komolo ndiyo jiwe lile la kunolea kipindi walikuwa wanasaga ulezi wazee wetu. Tena kijiji nani, kitongoji cha Malia, historia yake ni yale mapito ya wanyama walikuwa wanapita pale. Sasa wazee walikuwa wakitega mitego ya kuchimba mashimo, iliitwa Malia. Yana ikolo ya tianga inkhala ngizi Afrika ziponela mu engi yazinasa yapate kitoweo.
ambao wazee wetu walikuwa wanatega mitego ile. Kwa akitega, akichimba shimo, anaweka kimti mle chini, anatega mnyama akiingia mle, anafukuliwa ni kwa ajili ya kitoweo, anakuwa ni mboga tayari.
Kuanzia miaka 60, 62 walikuwepo tembo, walikuwepo na nyati pamoja na tandala. Sasa baada ya watu kuanza kuwashambulia na kufyeka miti, hao wanyama wameshatoweka. Kuanzia miaka 72 huku walikuwa wanapatikana nani, tandala walikuwa wanapatikana kwa wingi, lakini kufikia miaka hiyo hao wametoweka. Waliobaki sasa hivi ni kuanzia nini, Insha na Mbawala, sungura na fisi. Ila kwa vile sasa tumeanza kutunza mazingira, wameanza kurudi taratibu taratibu. Ndio maana utakuta kuna miaka mvua zinakuwa nyingi, miaka mvua zinakuwa kidogo, kwa sababu hatutunzi mazingira ya misitu pamoja na vyanzo vya mito. Kwa hiyo hiyo sasa hivi ndio tunapambana nayo, tulivyoelimishwa sasa hivi ndio tumeanza kutunza misitu na wanyama wameanza tena kuja karibia, kama nyati, tembo wameanza kuja. 2023 wamekuja mwezi wa tatu nyati wawili wakiwa wametokea wapi? Kule China, kijiji cha China huko, wakapita mpaka yani kutoka hifadhi ya Ruafi huko wamepita kupitia nani China, ikaja nani,
Ruaha, China, akaja Isale, Isale,
kaja Katani, Katani wakapita Kasu mpaka Milundikwa, wakapita mpaka Kisula, kaja mpaka Nkomolo tu wamekuja kufika.
Isale, wakapeleka.
Kwa hiyo hayo ni mafanikio ambayo tumeanza kuyapata kwa mwaka huu, na pengine tukiendelea kutunza misitu wataendelea kuja zaidi na mvua tena zitaendelea kuwepo.